Mioyoni mwenu.
Baba wetu apewe sifa sana. Kanisa, Baba wetu apewe sifa sana. Sasa nataka tupelekane kwa sababu sio lesoni, ni wakati wa kujikumbusha. Ni yale mambo ambayo tumefunzwa, tunajaribu kujikumbusha. Na tukaambiwa ya kwamba sisi tuko na neno la unabii ambalo ni imara zaidi. Na tukaambiwa ya kwamba tukiliangalia kwa makini zaidi itakuwa ni vyema, kwa sababu nyota ya asubuhi itaweza kuzuka wapi? Haya, hebu soma tena hapo. Nyota ya asubuhi inazuka wapi?
Na nyota ya asubuhi huzuka mioyoni mwenu.
Nyota ya asubuhi ni nani? Ni Masihi Yeshua. Baba wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo hapa kuna ahadi ya kwamba tukiangalia sana neno la unabii ambalo ni kama taa ambayo inaangaza kwenye giza, nyota ya asubuhi ambayo ni Masihi ataweza kuzuka mioyoni mwetu. Baba wetu apewe sifa sana. Hebu endelea.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Unasikia? Ati tukijua ya kwamba hakuna neno lolote ambalo liliweza kunenwa na manabii ambalo linaweza kufasiriwa kwa tafsiri ya mwanadamu vile anavyopenda.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Elohim wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Baba wetu apewe sifa. Ati hili neno la unabii halikuletwa na mwanadamu kwa mapenzi yake, bali ni Elohim mwenyewe aliweza kunena na manabii ili waweze kutuonyesha na kuonyesha wale waliopita huko mbeleni yatakayokuwa kule mbeleni. Baba wetu apewe sifa. Na leo nimepewa nifanye introduction ya kitu inaitwa unabii, kwa sababu leo hatuna Bible chart. Nitajaribu tu kuguza mambo ya unabii kidogo tu, ili Bible chart itakapokuja tuweze kujifunza mambo ya Bible chart. Na ukienda katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Revelation ama kitabu cha Ufunuo, utakuta ya kwamba kuna mambo ambayo Danieli aliweza kufunuliwa, na sio Danieli peke yake. Mfalme aliweza kulala usiku. Huyo mfalme alikuwa anaitwa nani? Nebukadneza. Akalala usiku. Nebukadneza alikuwa Myahudi. Alikuwa ni mfalme wa Babiloni. Baba wetu apewe sifa sana. Na Danieli naye alikuwa nani? Na Myahudi alikuwa anafanya nini Babeli? Napenda hii kanisa. Hii class ni mzuri. Lakini sasa hii class mwache kuwa very active. Sasa tuwe pande hii pia tusikie activity ya pande hii, si ndio? Danieli alikuwa ametekwa mateka kutoka Uyahudi wakapelekwa Babiloni, na akiwa huko Elohim akampa favor, akaweza kuwa anatafsiri ndoto ambazo zilikuwa zinamlemea mfalme, na wale walikuwa wanaitwa nani? Astrologers wanaitwa nini na Kiswahili? Wajasusi. Haya, hao wote wale walikuwa wanaitwa, wanaweza kusoma nyota, waseme nyota zinasema nini, wakuangalie mkono, waseme wewe ni nani na picha yako itakuwa namna gani. Hao wote wakashindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Danieli ambaye alikuwa ametolewa huko kwa Uyahudi akawa ndiye ataweza kutafsiri ile ndoto. Sasa ndoto ya kwanza ambayo mfalme aliweza kuota, akasema ya kwamba hatapeana ndoto ile ambayo aliota. Kwa nini hakupeana hiyo ndoto? Kanisa, kwa nini mfalme hakupeana hiyo ndoto? Yes, Rono?
Ni Kama alikuwa anataka kuprove watu wanakuja kwa ukweli, wamwambie uliota.
Okay, that is one, although sio the real reason. Baba wetu apewe sifa. It was not the real reason. Na kwa sababu leo sitaki tusome Biblia sana, nataka tujikumbushe kwa sababu ni mambo ambayo tumefanya nini. Ukisoma utasikia ya kwamba alipoota hilo jambo likampotelea. Kwa hivyo hata yeye hakuwa anakumbuka aliota nini, lakini wakati Danieli aliweza kutoa ile ndoto, akajua kwa kweli hiyo ndoto alikuwa amefanya nini. Kwa hivyo alikuwa ameota, lakini neno linasema alipotelewa na hiyo ndoto. Kwa hivyo alipoita watu watafsiri ile ndoto, aliwaambia nataka mniambie niliota nini, na at the same time mniambie ina maana gani. Baba wetu apewe sifa sana. Kulionekana watu wale werevu sana ambao walikuwa kwa Ukaldei. Kuna mtu aliweza kutafsiri, na mfalme akatoa
Alitoa agizo wote wauliwe.
wote wauliwe, si ndio alisema wote wauliwe? Na aliposema wote wauliwe, ndipo Danieli akaenda kwa yule mkuu ambaye alikuwa amewekwa pale juu, akamwambia kwamba tupatie nafasi tuombe Elohim wa mbinguni tuone kama anaweza kutupatia nini ndoto yenyewe na tafsiri yake. Baba wetu apewe sifa sana. Ndoto ilikuwa namna gani? Nikujikumbusha. Ndoto ilikuwa namna gani? Sasa nitaanza kupoint. Mama Sonia. Mama Sonia, unakumbuka ndoto? Au kumbuki? Hata ilikupotelea. Aliona wanyama. Aliona wanyama wangapi? Tafadhali sana. Who is Mama Sonia in this class? Mama Sonia, wanyama wanne. Haya. Mama Kamau, aliona wanyama wangapi? Mama Gabi, aliona wanyama wangapi? Aliona sanamu, mpigieni makofi. Hiyo ndio ilikuwa sana ndoto ya mfalme ya kwanza. Aliona sana wanyama. Ni nani aliota ndoto ya wanyama? Ni Danieli mwenyewe. Baba wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo ya mfalme ilikuwa ni sanamu ambayo ilikuwa imeng'aa sana. Biblia inasema ilikuwa na excellent light, ilikuwa imeng'aa sana. Na kwa hii ndoto akaona kwa huu mfano ama hii sanamu ilikuwa na sehemu ngapi? Sehemu nne. Sasa tuna quote out of kile ambacho tumesoma. Ilikuwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa gani? Tafadhali wote ni twende pole pole. Hata kama dakika ni 30. Ehe. Unataka kujibu? Ilikuwa ni kichwa. Baba wetu apewe sifa. Cha kwanza kilikuwa ni kichwa. Kichwa chenyewe kilikuwa kinakaa aje? Kilikuwa kichwa cha dhahabu. Hiyo sehemu nyingine ilikuwa ni gani? Upande wa wasichana sasa. Nani atatujibu hiyo? Penina. Sehemu ya pili ilikuwa gani? Saidiwa na Mama Ian. Tumia Mhujia. Mama Ian. Ukumbuki? Ilikuwa kifua. Kifua na nini Baba Ian? Mikono yote miwili. Baba wetu apewe sifa sana. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni kifua na mikono yote miwili. Ilikuwa imeundwa na nini? Yes, kijana anainua mkono. Ilikuwa ina nini? Nimekosea kidogo. Kichwa ndio ilikuwa ya dhahabu. Fedha, mpigeni makofi. Kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha. Hiyo ni chapter gani tunasoma ya Danieli?
Eh? Ati saba. That is chapter 2 of the book of Daniel. Baba wetu apewe sifa sana. Sehemu hii ingine ilikuwa gani? Eh? Baba Twins. Hiyo sehemu nyingine ilikuwa ni gani? Ehe. Yes, ilikuwa ni kiuno na thighs, ambayo ilikuwa ni ufalme una nini? Ilikuwa imeundwa na oi kanisa. Eh? Dorcas. Ilikuwa imeundwa na shaba. Mpigieni makofi. Shaba ni bronze. Sawa sawa. Na ya mwisho kabisa ilikuwa ni gani? Ya mwisho kabisa ilikuwa ni gani? Mrs. Muli. Ya mwisho ilikuwa ni miguu. Mpigieni makofi. Anakwenda mũndũ ũtanahũra hĩ, na rĩu nĩwe ngũria kĩũria kĩu kĩngĩ, Mama Magi, nĩ kĩrathiĩ kũrĩ we. Ilikuwa ni miguu. Miguu ilikuwa inaishia wapi? Kutoka hapa kwenda chini. Ilikuwa imeundwa na nini? Eh? Rĩũmba. Eh? Na kĩgera. Pigieni makofi. Rĩũmba rĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Eh? Ati riumba. Ilikuwa ni chuma na nini? Na tope. Baba wetu apewe sifa sana. Hiyo ndio chuma na rĩũmba. Baba wetu apewe sifa sana. Sasa hiyo ndio tutakuja kusoma mambo yake vizuri, kwa sababu Danieli alipokuwa akitafsiria mfalme alimwambia kwamba ni falme ngapi? Falme nne ambazo zitatawala nini? Na saa hiyo walikuwa kwa ufalme gani akipewa hiyo ndoto ama akitafsiri hiyo ndoto? Ulikuwa ni mfalme wa kwanza ambao ni mfalme wa Babiloni. Ulikuwa ni ufalme wa kwanza wa Babiloni ambao ulikuwa unatawaliwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa nani? Oh, okay. Nebukadnezar. Nilikuwa nataka Mama Mili atujibu hiyo. Ulikuwa ni ufalme wa kwanza ambao ulitawaliwa na Nebukadnezar, na alitawala kutoka mwaka gani? Eriko. Alitawala kutoka mwaka gani? Pigieni makofi. Sasa BC nayo ni gani? Nani? That is true. That is very true. Musyoka, babu yako alikuwa amezaliwa wakati huo? Alizaliwa mwaka gani? Babu, sio baba. Hujui? Sawa sawa. Kuna mtu hapa babu yake alikuwa amezaliwa wakati huo? Ama babu wa babu? Ilikuwa ni miaka mingi sana ambayo hiyo ndoto iliweza kuotwa. Na ili ujue ya kwamba ufasiri wa neno la Mungu ni wa uhakika na kwa kweli inaitwa nini? Unabii. Unaona mambo ambayo yako mbali sana. Aliweza kuona falme zote nne. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni huo walikuwa wa Babiloni. Wa pili ulikuwa ufalme gani? Medo-Persia, ambao ulikuwa unatawaliwa na nani na nani? Darius na Cyrus. Thank you very much. Mchungaji ananikumbusha huu upande unyamaze kidogo, twende pande hii. Ufalme wa tatu ulikuwa ni ufalme wa Greece ambao ulitawaliwa na mfalme alikuwa anaitwa nani? Alexander the Great. Wapigeni wa mama makofi. Those are wonderful class. Ufalme wa nne ukatawaliwa na nani? Yeah? Ni ufalme wa Kirumi ambao uliweza kutawaliwa na kina nani? Not Papacy. Ufalme wa nne ulianza kutawaliwa na kina nani? Makaisari. Baba wetu wapewe sifa sana. They were Caesars. Na unakumbuka hata Masihi akiwa kulikuwa na nani? Na Makaisari. Sasa hiyo ni history ambayo tutaisoma vizuri. Unajua ya kwamba tukifika hapa kwa mikono tumesema ni wafalme wawili walikuwa wanatawala, ni falme mbili zilikuwa zinatawala, falme ya Wamedi na Wapashi ambao walikuwa wanasimamiwa na nini? Na mikono miwili na miguu miwili Wahujia na miguu miwili eh? Eh? Yes.
Ni kanisa na serikali.
Hiyo haisimamiwi na hiyo miguu miwili. Kuna miguu miwili ambayo ilikuwa inaonekana na hiyo miguu ilikuwa na tope imechanganyika na chuma. Sawa sawa. Miguu miwili ilikuwa inasimamia nini? Haya, hiyo tutasoma kwa sababu inaonekana hiyo hatujajua vizuri sana. Ilikuwa ni falme ngapi ambayo ilikuwa imegawanyika mara mbili, ya vijana wawili ambao waliachiwa ufalme wa Kirumi, wakagawanyishwa na baba yao wakati alikaribia kufanya nini? Mmoja alikuwa anaitwa nani? Honorius, na huyo mwingine Arcadius. Baba wetu apewe sifa sana. Tutaisoma yote. For now tulikuwa tunataka kufanya nini? Kujitayarisha ili uende usome Biblia. Tafadhali sana, ninaomba uende ushike Biblia yako usome kutoka chapter 1 uone Danieli vile walishikwa wakiwa na Mishaeli na Hanania na Azaria na wengine, vile walienda wakawekwa kwenye tanuru la moto, vile Danieli aliwekwa kwenye tundu la simba, Elohim akamuokoa. Uende usome mpaka chapter 7. Ukifika chapter 7 upause. Sawa sawa? Hapo ndio tutafanya nini? Tutasoma. Baba wetu apewe sifa sana. Bible chart ya kanisa yetu inakuwaga na pande mbili. Inakuwaga na pande ya kitabu ya Danieli na kitabu ya nini? Ya Revelation. Na tutaona ni wapi zinalingana na ni wapi hazilingani. Sawa sawa? Baba wetu apewe sifa sana. Lakini nimeona klasi yangu ni nzuri na tutakuwa tunaenda vizuri kwa sababu nimeona mnajua mambo mengi. Na kama hakuna swali, dakika 3 zimeisha kama bado zimeisha, mbarikiwe sana. Ama kuna swali? Twende tusome chapter 1 to chapter, na nitauliza maswali. Kabla ya kuanza nitauliza maswali nijue kama tulisoma ama hatukusoma. Kwa hivyo chapter 7, 1 to 7 of the book of Daniel. Tusome, tutaanzia hapo. Yes.
Itarudi hivi. Yaani homework.
Sasa homework itadepend na uongozi wa kanisa.